Kwingineko ni kwamba serikali iko tayari kukabidhi nyumba zilizokamilika za mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu huko Mukuru katika kipindi cha miezi 2 ijayo. Miongoni mwa watakaonufaika na mradi huo ni Milkah Moraa ambaye ni mwanamke aliyeangaziwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuaibishwa na mhubiri mmoja kwenye runinga hapa nchini alipoomba msaada ili kulipa ada ya nyumba majuma 2 yaliyopita. Nyumba hizo zitakabidhiwa na Rais William Ruto.
Msemo Mungu si Athumani unadhihirika wazi kwa Milkah Moraa anayetarajiwa kunufaika kutokana na nyumba za gharama nafuu huko Mukuru, wiki mbili baada ya kufedheheshwa na mhubiri mmoja alipojaribu kuomba msaada wa kulipa malimbikizi ya kodi ya nyumba. Aibu yake ikageuka baraka anapoaga maisha ya ufukara.
Pastor alinirushanisha time yenye nilikuwa namweleza shida zangu, nikaumika kwa moyo, but nikajipea tu moyo, nikajua Mungu atanitetea kwa kila hali na hiyo shida yenye nilikuwa nimepitia.
Chumba kidogo chenye ukubwa wa mraba mita 9.2 ambacho kilikuwa kimefungwa na mwenye nyumba wake hakina nafasi kwa vile kimejaa mikebe ya maji, bidhaa zake za kibinafsi, matandiko na watoto wake. Amekuwa akiishi maisha ya ufukara kwenye makazi duni yasiyo na maji salama kwa matumizi.
Hali yake si mzuri juu hapo hata kwa ground ndio wameweka borehole ya maji na sewage inafikanga ina block. Wenye ina block hiyo sewage inaingia kwa hiyo maji yenye walikuwa wanatupea.
Wasamaria wema miongoni mwao Samio Ndimu ambaye ni polisi wa Kenya walimwokoa na kutoa fedha zilizomwezesha kupata nyumba ya gharama nafuu kwa gharama ya shilingi 640,000.
Moraa lives in Mukuru. She pays a rent of 4,000 Kenya shillings per month, which she had been unable to raise. And luckily, because of Kenyans of Goodwill, she now has a job she's paying, which she's getting paid around 18,000 Kenya shillings. And with that, she can be able to afford having a house at one of our major projects, that's Mukuru, where we have over 13,000 units which are undergoing constructions currently.
Pia atachagua kulipa gharama ya nyumba mapema au kuchukua mfumo wa kodi ili kumiliki nyumba ambapo atahitajika kulipa shilingi 3,900 kwa mwezi.
Naweza ambia serikali asante kwa kunisaidia na waendelee tu kunisaidia mahali pa ku nini pa kukaa.
Mama huyo wa watoto wawili katika nyumba yake mpya atafurahia upatikanaji wa maji safi, gesi, huduma za kijamii, kambarau inayojiendesha, huku watoto wake wakifurahia kusomea katika shule iliyo katika eneo hilo. Michael Mwandiga, Darubini.